Unachoona unaweza kukifanya, usisubiri mtu akwambie uende. Go and get it. Nenda kakichukue, nenda kakifanye na utafanikiwa, kwa sababu unatakiwa kujitoa. Kwanza ujiamini wewe mwenyewe kabla ya kusubiri watu wengine wakuamini. Kwa hiyo vijana wa Tanzania ni wakati wao na nafasi zinatoka kama hizi, nenda kachukue fursa inayopatikana ili uweze kujisaidia wewe na kusaidia taifa lako.
Nimeona swali kubwa kuhusiana na wewe kutaka kurudi bungeni. Wengi wamejiuliza kwa namna gani au Professor Jay kwa nini ameamua kusema hivyo kipindi hiki?
Sijasema nataka kurudi bungeni, nimesema muda ukifika nitagombea tena. Yeah, kwa hiyo bado nataka kufanya ubunge. Nataka kuwatumikia wananchi wa Mikumi kwa sababu nilitumikia kwa kiasi fulani na yakatokea yaliyotokea. Siwezi kukunja ngumi wakati pambano limekwisha, na kwa sababu bado ni kijana na nina ari na nina kazi ambayo nataka kuifanya kwa ajili ya watu wa Mikumi na sijaimaliza, nataka kurudi ili nikamalizie kazi niliyoifanya.
Sawa, wengi wangependa kufahamu pia wewe na Harmonize mmezungumza chochote, kwa sababu mlionekana pia kwenye wimbo wa pamoja, na baada ya hili sakata kutokea, wewe ni mtu wa karibu ambaye ulikuwa ukihusishwa sana kwamba huenda labda brother ameongea na mdogo wake na nini labda walizungumza.
Sikupata nafasi ya kuzungumza naye. Na mimi yanayotokea nayasoma kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kama wewe. Kwa hiyo tuendelee kuwa ndugu mashabiki, tuendelee kuangalia kinachoendelea, labda atakapoyamaliza tutaendelea na mambo mengine.
Wito wako ni upi lakini, maliza kama brother kwenye haya yote ambayo amekuwa akiendelea? Rayvanny ni mdogo wako, Harmonize ni mdogo wako na hao wengine wote.
Unasema?
Wito wako ni upi kwa sababu wewe umekuwa kuyaona?
Nadhani tumeshasema vya kutosha na serikali imeshasema na nimeona wamenyamaza, kwa nadhani labda wameelewa. Wito wetu ulikuwa ni kuambia tuacheni ya mambo, fanyeni muziki, nyinyi ni vijana mahiri, ni vijana wenye talent. Tanzania inawategemea na muziki wa Tanzania unawategemea kwa sababu wameshafika kwenye level za mbali. Waachane na mambo ya vurugu vurugu zingine, waendelee na muziki ambao umewafikisha hapo na uendo kawapeleka mbali. Mimi binafsi nawaona mbali zaidi kuliko wanavyojiona wenyewe. Yeah.
Shabiki wa Professor Jay ana nini cha kufahamu sasa hivi? Una ngoma mpya na vitu vingine?
Ya goma liko hivyo, nimewachia utaniambia nini. Kwa hiyo watu waendelee kulisubscribe, kushare na kulike, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba waendelee kusupport muziki mzuri wa Professor Jay. Muziki bila kiki inawezekana. Tuendelee kusupport muziki mzuri wa Professor Jay.
Asante sana kwa time yako brother.
Thank you very much. Habari ya saizi? Mambo. Aliyesimama hapa najua wengi tunafahamiana. Naitwa kwa jina la Professor Jay wa Mitulinga. Lakini leo sikuja kuchana hapa, nimekuja kama shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia nikiwa influencer wa Vunja Bei katika kuangalia jinsi gani mambo haya yanakwenda sawa. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimefarijika sana na nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Simba ukiongozwa na CEO Barbara na msemaji mkuu wa timu ya Simba, mabingwa wa nchi wa miaka mingi, na sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika muda sio mrefu, na viongozi mbalimbali ambao wapo kina dadangu Asha na watu wengine. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kutolewa kwa kijana mzalendo wa Kitanzania Vunja Bei. Hii imetoa hamasa kubwa kwa vijana wengi na ninaamini tunaenda kuvuna vijana wengi wenye imani na vijana wenzao ili kuisapoti Simba Sports Club mabingwa. Na mimi nasema hili, nalisema hili nikiwa kama kijana ambaye nimeshapata nafasi ya kuongoza na ninajua jinsi ambavyo vijana walikuwa wamekata tamaa, lakini Simba imekwenda kuonesha mfano wa kuwaamini vijana wa Kitanzania na kuwapa dhamana kubwa, kwa sababu wanaamini vijana kwenda kuleta mabadiliko ya soka la nchi. Namfahamu sana Vunja Bei kwa miaka mingi, amekuwa kwenye fashion, amefanya mambo mengi kwenye fashion na tunajua jinsi ambavyo amefanya kwa mafanikio makubwa na bado ana ndoto kubwa za maendeleo. Naamini kwa nafasi aliyoipewa baada ya fashion, alianzisha kulea vijana na timu yake ya Too Much Money, ambapo kuna wasanii wengi wameendelea kwa muunganiko wa Too Much Money na huku Vunja Bei watu wanapiga pamba za kutosha, alafu kulia liko Simba Sports Club. Ai bwana, pakaliki hapa tunaenda ku kama Haji Manara anavyosema, linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa, linakuwa Man City, linakuwa yani tutakimbizana mwaka huu. Alafu mkataba sio kwamba unarudi nyuma. Tulikuwa kwenye milioni 100, amesema hapa CEO, tunaongelea 2 billion mkataba merchandise, jezi na vitu vingine mbalimbali. Yani Simba tutakwenda kung'aa, yani itageuka. Naje alisema katika asilimia 8, katika watu 10 wa Tanzania 8 wako Simba. Sasa hivi naona kabisa wanaenda kuwa 10 over 10. Lakini mkataba wa bilioni 2 haujawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni kitu kikubwa sana. Simba kuamini vijana kufanya vitu vikubwa kama hivi inaonyesha Simba ina ndoto kubwa ya kuwa klabu bora kama klabu zingine za huko kaskazini katika Afrika yetu. Nitoe wito sana kwa waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, linapotokea jambo jema kama hili tusisite kusapoti zile ndoto kubwa, kwa sababu inapokuwa Simba na timu zingine zinakuwa. Watu wetu wengine wapinzani, Yanga na watu wengine, msisite kuiga idea za namna hii.
ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Maana Simba tuwezi kwenda peke yetu bila kuwa na mtu mwingine huko, yaani tukigeuka tunajiona wenyewe itatuletea shida kidogo. Ndio maana kwa mwaka huu tumeingia robo finali, tunaenda nusu finali, tunaenda kuchukua ubingwa ili angalau tuende na timu 4 6 ili tuwe wengi wengi kwenye kushambulia na mambo mengine kama haya. Hapo vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru vijana wenzangu, nashukuru waandishi wa habari, nashukuru sana viongozi wa Simba Sports Club. Nisiseme mengi, Mungu atubariki sana. Na kwa sababu sisi ndio machampioni, mtatuambia nini? Haya mambo tumeanza kitambo na vitu vingine kama hivyo. Na respect na waheshimu sana. Asante sana.
Profesa amewaomba waandishi wa habari na wadau wengine linapotokea jambo kubwa kama hili tusisite kulisupport. Sasa nimkaribishe msemaji wa mabingwa Haji Manara.
Leo mimi sitaki kusema, ningeomba watu watatu kwanza niwatambulishe walau waje wasalimie. Ningeanza na mjumbe wa bodi, mimi shangazi yangu kifamilia, namwita Aunty Asha Baraka, njoo wasalimie. Ili tukio kubwa lazima watu wajimwambafai kidogo.
Mimi na kawaida kusema Simba tunaitikia nguvu moja. Ya, kwanza niwashukuru waandishi wa habari, alafu nimshukuru mdogo wangu Vunja Bei, na salamu shukurani pekee kwa CEO wetu wa Simba Babla na msemaji mwanangu Haji Manara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mimi nasema kihistoria kwa sababu ni tukio ambalo katika miaka yote ya Simba ndio kwanza linafanyika la uwekezaji mkubwa wa jezi zetu mpya ambazo design anaijua mwenyewe Vunja Bei. Tunamtakia kila laheri na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba msapoti Vunja Bei, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi, ili aweze kudhamini pesa nyingi zaidi miaka inayokuja. Na namtakia heri afanye vizuri. Ni tukio kubwa, watu watastuka, lazima washangae. Ni kitu kikubwa sana kinafanyika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, tuone zile jezi zitakazokuja za aina yake. Ni historia kabisa, na waandishi wa habari nafikiri mtapata. Kwa wale mnaoipenda Simba, mvae tu wote, hata mkipewa bure. Vunja Bei hana iana. Kanambia alikuwa ananong'oneza kwamba wale waandishi wanaopenda Simba watavaa hizo jezi ili iwe promotion, watu wazione ni jezi za aina gani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama na Vunja Bei, na kupa angalizo lingine, kina mama wana kilio cha kanga na vitenge.